Kweli kabisa. Tubaki wapi? Ukisikiliza comedian wa zamani ukiambia bwana nitajie listi ya tano bora ya comedian ambao wanafanya vizuri, anakwambia sasa hivi hakuna ma comedian, kuna ma content creator. Saidi tunamweka wapi?
Mimi ni comedian. Mimi ni official stand up comedian. Yaani kama wenyewe kufuatilia hata Instagram yangu swala la kushoot content mimi mara chache sana. Na focus na stage.
Okay. Wewe ni stand up. Okay. Wewe sio content creator, sio comedian ambaye amebase kwenye ku create content.
Mimi sio kwa comedian kwamba sasa hivi kuna maandamano kila mtu ndio basi content ni maandamano. Sasa hivi Simba na Yanga kila mtu clip ni Simba na Yanga, hapana. I don't do that.
Okay. Okay. Ali Kamwe ni mshikaji wako sana.
Yeah, sure.
Haiwezi kupita siku bila kuongea naye.
Inapita ila sasa hatuwezi kuchukua muda mrefu na kama tujaongea, tusipoongea tutakutana.
Okay.
Yeah.
Hivi urafiki wenu umetokana na nini sana? Sana sana.
Ni mtu ambaye cha kwanza ni moja ya watu mastaa wa kwanza kusupport career yetu. Na ni moja kati yenu zetu kijumla.
So yako yenu kiujumla.
Alafu moja kati ya wastaa wa kwanza kuelewa na kipaji changu.
Okay.
So alafu kingine kilichotuunganisha ni pia tukawa tuna share team.
Yanga. Okay.
Kwa hiyo yeye akija kwenye show tunakutana, nikienda uwanjani tunakutana. Lakini pia tukawa tunashare vitu vingine nje ya mpira.
Okay.
Kwa sababu
Nakuja huko.
Ali Kamwe anapenda wanawake. Ila hana bahati kwenye mapenzi. Ndio mwenyekiti wetu tumemchagua sasa hivi.
Awa.
Ya umoja wa wanaume wasio na bahati kwenye mapenzi, mwenyekiti wetu ni Ali Kamwe.
Mwanaume asiyekuwa na bahati. Okay.
Yeah. Kwa hiyo furaha ya Ali Kamwe ni sehemu ukiwa kuna wanawake wengi, yani hata kama sio wake, yani furaha yake ni kuwaona tu.
Yeye anafurahi.
Kwa hiyo nikigundua tu hii sehemu inamfaa Ali Kamwe namvutia waya, kaka kina happen huko. Nakumbuka mara mwisho na yeye ananitaga wewe, nakumbuka mara mwisho ameniita kwenye kibao kata cha dada yake, tumekesha sana tukiangalia wanawake.
Kimewaka. Okay, sawa. Kibao kata cha dada yake. Tuweke sawa. Asma hajachangia wewe kuwa na ushikaji mkubwa sana na Ali Kamwe.
Hapana. Hakuna mtu ambaye amenifanya mimi nikawa mshikaji na Asma. I think watu wote walinikuta mimi ni mshikaji wa Asma before.
Hujanielewa vizuri.
Ali Kamwe amekuja anajuana na Asma, mimi tayari nilikuwa ni mshikaji wa Asma.
Bado hujanielewa. Asma ni moja kati ya chanzo cha wewe kuwa na urafiki na Ali Kamwe.
Hapana.
Okay.
Urafiki wetu hauhusiani na Asma.
Sababu mtaani bwana kuna maneno nasema Ali Kamwe sehemu ambayo anaweza akaekewa sawa kwa hizo tetesi zao. Sawa kimahusiano, labda let's say kama wanavyosema, mimi mwenyewe pia sina uhakika. Mahusiano na Asma, wewe pia ulikuwa ni njia mojawapo.
Hajawahi kuwa na mahusiano sasa.
Okay.
Kwamba Ali Kamwe angekuwa na mahusiano na Asma, kwamba wamegombana angeniambia. Hajawahi kuwa na mahusiano. Na Asma pia angeniambia.
Okay.
Kwa sababu mimi Asma mimi nikiwa na date Asma lazima amjue mpenzi wangu.
Watu wako wote wa karibu.
The same to Asma. Mimi Asma akidate najua kabisa mdogo wangu sasa hivi anaishi wapi.
Okay.
Hajawahi kudate na nani.
Na kwa hiyo mashemeji zako,
Ila washawahi kuwa na urafiki.
sijui tuseme shemeji yako na mashemeji zako, sijui wote ulikuwa unawafahamu kama Asma akiingia kwenye date.
Sasa siwezi kusema wote, yani siwezi kuwa na hiyo guarantee. Sasa kukuta kuna siku wengine wanaficha.
Wengine anakuwa na waficha. Sawa sawa. Noma sana. Hii inaitwa Batani. Leo niko na Said Saidi, tunapiga story nyingi zinazomhusu pia, kwa sababu Batani ndo sehemu ambayo tunapiga story kibao leo. Back to the business. Mimi naitwa Kaka Mkubwa Jiba Kiongozi, niko na Said Saidi kutoka Mwanza na mimi pia kutoka Mwanza. Mwanza, Mwanza, stand up brother.
Yeah.
Ukimwondoa Ali Kamwe, mwanaume, umesema mwanaume
Yeah, mwenyekiti wa wanaume ambao hawana bahati kwenye mapenzi.
mwenyekiti ana bahati kwenye mahusiano. Okay. Hivi wewe na ule shemeji ambaye umemposti na ukatrendi watu wakakusifia, wewe ulichukua muda gani baada ya kumposti? Ile distance ya mahusiano yenu baada ya kumposti ilikuwa kama
Yupi yani mimi mpaka sasa nimesha post wanawake wangu.
yule mkali yule hadi mlikuwa kwenye train yule.
Ah, hiyo kwenye treni ya yes.
Kwenye train yule. Mlitumia muda gani baada ya kumposti pale? Mahusiano yenu yalitumia muda gani?
Masaa 48.
Ndio ikavunjika. Mwenyekiti kama alikulisisha hivi kwa muda ule.
Balsal baina
Kwa nini sasa ilikuwa vile?
sababu nilimpost wakati tuna treni inaenda mpaka treni inarudi tulikuwa tushaachana.
Okay. Na tatizo lilikuwa kubwa hadi mkasema haliwezi kuwekwa sawa ili.
Yani unajua kuna linaweza mimi unaweza watu wakawa wamelichukulia kawaida, ila mimi kwangu likawa lina mata, lina kitu cha msingi sana. Hiyo siku mimi nilikuwa naenda kufanya show Dodoma.
Okay.
So ilikuwa so vacation, yani naenda kazini. So nikamwambia twenzetu.
Twende.
Kwa sababu ni kawaida yetu sisi, kama unasafiri unaenda na mpenzi, tushazoea hivyo.
Yeah, sure. Yes, unajua usiku mrefu kaka.
Usiku mrefu unajua unaweza usichekeshe afu karudi huko peke yako ukajinyonga.
Yeah. Noma sana.
Kwa hiyo ikabidi niende naye. So ila kilichofanya tuachane ni vitu vidogo vidogo tu, yani ni zile attitude za yani za kudharau watu wengine.
Oh, wewe alikuwa anakuheshimu.
Mimi tulikuwa fresh yani.
Watu wengine ndio ilikuwa shida.
Sasa uwezo ukadharau watu ambao mimi umenikuta nao ndio tunafanya nao kazi.
Okay.
Ukiniomba hela wigi nazipata sometimes kupitia wao.
Oh, yeah, sure.
Sasa haiwezekani.
Kaka una misimamo kaka.
Kwa alafu hiyo kwanza nikachukulia baridi.
Poa.
Ila kingine sasa mimi hoteli ambayo tulifika ilikuwa kichumba changu, alafu baada ya korido chumba kilikuwa kinafuata cha mama yetu, mama Mawigi. Mimi usiku nimechelewa kuamka, mama akaja kunigongea, Saidi, muda wa chai. Sawa, nikamwambia nakuja, nimejiandaa fresh, nimeoga, naenda restaurant pale. Nakuta watu toshaamka wanakunywa chai. Yeye alikuwa bado anajiandaa.
Wewe ulimwacha. Okay.
Akashuka chini. Hajasalimia mtu restaurant nzima.
Kweli?
Nikajua labda kapitiwa.
Mpaka mama Mawigi alikuwepo.
Na hajamsalimia.
Sasa hiyo hajakaa kitaalamu kabisa.
Nikajua amepitiwa. Siku ya pili sasa ikabidi niwahi kuamka nifanye research yangu kama jana. Na yenyewe ikawa hivyo, ya nikasema sasa hapa nimeshamalizana hii biashara, sasa huwezi kuwa labda. Kama tu hawa wasalimii ndugu zangu hawezi wasalimia pia.
Kweli? Na hayo ndo matukio makubwa ambayo yalikupelekea ukaona kabisa sio sahihi.
Na hajanichiti, sijamfumania, haiwezekani.
Au kaka ulikuwa mgumu kutoa hela wewe? Unajua wanawake bila hela kaka kipengele kuamudu.
Kwamba bila hela mwanamke asalimiwa kubwa. Basi ni mweu kaka.
Sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo. Labda alikuwa na visirani, ametia kirungu fulani cha milioni 2 hivi, afu aona kabisa utoi kaka.
Hapana, ni hapana, ni attitude za ajabu.
Unajua mwanamke akinuna anaweza kanuna akanuna jamii, akainunia jamii nzima unajua.
Sasa huo ni wendawazimu. Mimi ninachojua, mimi nikikorofishana na wewe sina haja ya kumchukia bro hapa.
Sure. Yeah, sure.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.